Anapotazamwa kwa mara ya kwanza, mdudu ujulikanao kama Black Soldier Fly BSF ama chanzi huonekana kuwa asiye na maana, ila imebainika kwamba kilimo cha mdudu huyu huchangia pakubwa katika kuimarisha mazingira, kupunguza taka na kupigana na kilimo endelevu. Sasa wakulima katika maeneo mbalimbali nchini wameanza kukumbatia aina hii ya kilimo. Mabuu yake hutumia mabaki ya chakula, samadi na mimea inayooza na kuyageuza kuwa mboji yenye virutubishi vingi. Zaidi ya hayo, mabuu wenyewe ni rasilimali ya juu ya protini yanayotoa mafuta yanayotumika kutengeneza mapambo na ni kiungo bora kwa chakula cha wanyama. Collins Ligari kutoka kaunti ya Kiambu Lower Kabete anaeleza utofauti wa aina hii ya kilimo ikilinganishwa na aina nyingine.
Anafanya ukulima wa mdudu ambaye anaitwa Black Soldier Fly, kwa Kiswahili inaitwa chanzi. Chanzi tunamfuga ili tupate manufaa ya protini na pia mbolea ya halisia kupitia mdudu huu. Chanzi ni mdudu ambaye ana manufaa kwa sababu kitu cha kwanza anasaidia mazingira kwa kusafisha, kwani mdudu huyu anaishi katika kula yale uchafu ambayo yanatoka katika mashamba yetu. Kisha akisha kula hayo mabaki ama waste, anabadilisha katika mwili wake unakuwa protein. Ile mabaki ambayo amekula ndani yake inakuwa ni kama mbolea halisia ambayo tunatumia kupanda vyakula mbalimbali katika mashamba yetu.
Ili kuwa mkulima thabiti wa kilimo cha chanzi, kuna utaratibu wa kuzingatiwa.
Kitu cha kwanza ambacho mkulima yafaa azingatie ni kujua yale uchafu au mabaki ya vyakula ama mabaki ya zizi la ng'ombe. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo anazingatia kwa sababu zinakula uchafu. So ukiwa na hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiwa nayo unakusanya pamoja, kisha unatafuta mbegu ya hii chanzi. Kisha unamlisha huyo chanzi, na hapo unaanza kupata hiyo manufaa ambapo inakupea protini ambayo itapunguza gharama ya ukulima. Kuku, nguruwe, samaki, hata vile vile mbwa na paka wanakula mdudu huu chanzi.
Mbolea inayotokana na mdudu huyu huwa yenye rutuba ya juu na madini inayosaidia mchanga kuwa thabiti na kukuza mimea inayonawiri.
Mdudu huu wa chanzi akishakula ule uchafu, unapata mbolea wake umejaa na madini kama calcium, potassium, nitrogen. Inatoa madini zaidi ya 10. Madini haya yana manufaa kwa mimea katika njia tofauti tofauti. Unapata madini mengine yanasaidia mmea katika kufanya mmea uwe na rangi mzuri. Mwingine unafanya mmea una metameta na kufanya inafanya wadudu wanaogopa kusimama katika ule mmea kwa sababu ya ile kumetameta kwake. Na pia inafanya mmea unatoa matunda kwa wingi. Kama ukiweka kwa mmea kama nyanya, unapata unatoa matunda mingi kwa sababu ya ile kuwa na wingi wa madini.
Samuel Sana kutoka kaunti ya Homa Bay pia ni mkulima wa chanzi na anaeleza kilichomvutia kujitosa katika aina hii ya kilimo.
Hii ukulima ya BSF ni ukulima ambayo nilipendeza sana. Kwanza wakati nilienda mahali inafanywa huko Isipe, niliona vile hii ukulima inafanywa. Hiyo ndio ilinipendeza, nikafanya, nikakuwa na motisha ya kuanza hii. Sana sana kwa sababu gani? Sababu ni vile inaelewa. Tunaelea na zile vitu ambazo tunatoa tu kwa shamba, kitu tunaita organic remains. Na hizi organic remains ni vitu ambazo zimeniwasha sana kwa maisha yangu, kwa sababu kama mkulima ninakuwaga na organic remains mingi sana kwa shamba. Sasa nilikuwa najiuliza, mimi kama mkulima naweza fanya namna gani na hizi remains zinabaki kwa shamba, kama mahembe, popo, butternut, so many agricultural products from the farm.
Chanzi imemwezesha Samuel kupunguza gharama ya vyakula vya wanyama wake kama vile kuku, samaki, nguruwe na hata mbolea shambani mwake.
Nikisha lea vizuri, kwanza ninapata kitu inaitwa fresh mbolea. Hii mbolea mzuri ambayo iko na manufaa na madini mingi sana. Nikishatengeneza, nikishachuja vizuri, napata hiyo mbolea. Tena na hizi vidudu ninatumia kulea Kuku na kulea vitu kama watu ambao wako na nguruwe pia wananunua kwangu. Tena mimi pia niko na samaki ninatumia kulea samaki zangu.
Crispin Onyango ni afisa wa utafiti katika shirika la utafiti la ICIPE na anaeleza umuhimu wa kilimo cha chanzi.
Chanzi ni yule mdudu anaishi kwa mazingira yetu bila sisi kujua. Inatusaidia sana kwa kukula yale vitu ambayo zimeoza kwa mazingira zetu, tena uchafuzi wa mazingira inarudisha chini. Ya pili, kinyesi chake kinachoitwa frass inatumika kwa njia ya ukulima. Tunatumia kupanda mahindi, maharagwe, aina zote za mboga. Tena iko na nitrogen ile ya hali ya juu kuliko ile inorganic fertilizer.
Kulingana na Onyango, ni rahisi sana kutunza chanzi hawa na gharama ni ya chini ikilinganishwa na ukulima mwingine.
Hii chanzi kutunza ni rahisi sana. Kitu cha kwanza ambapo mkulima anafaa azingatie, mahali atapata chakula chake. Uko karibu na shule, uko karibu na soko, ama uko eneo gani? Ama wale wakulima ambao wanalima tomato, wale wa mboga, sababu utapata mboga imetapakaa, tomato wametupa hapo imetapakaa, inamaanisha hiyo tomato utaleta hawa chanzi watakulia. Ya pili, ujue uko na pesa kiasi gani, sababu hiyo pesa unacho ndio utatumia kutengeneza nyumba yako. Kuna wale ambao wana pesa, utatumia tu hii mbao ya kawaida na uchukue mabati hata kidogo kama 3-4 utengeneze nyumba yako.
Mahitaji ya chanzi huwa ni ya juu kwa ajili ya manufaa yake, na pia sio wakulima wengi wamekumbatia kilimo hiki.
Endapo uko na kuku kama 5 na uko na chanzi mingi kuliko hiyo kuku yako, utayauza. Demand yake iko juu sana, kila mtu anaitafuta. Kinyesi chake inatumiwa kama organic fertilizer nzuri sana kuliko hata hiyo manyoya ya ng'ombe. Watu wanaendelea, hii ni ya ng'ombe, imeshinda kwa umbali. Hiyo itakuwa faida kwa mkulima. Eneo yako pia itakuwa pasafi. Inzi, huu chanzi anapigania inzi haitakuwa kwa hiyo eneo lako. Na hata harufu mbaya, tuseme uko na vitu mizoga nini, haitasikika sababu hii ikikulea chakula ile inanuka. Baada ya siku 2 hautasikia harufu. Pathogens, wale ambao wanaweza kuleta magonjwa hapo karibu na eneo lako, pia hautaipata. Hawa mafuta itatumiwa kwa urembo. Ya pili, skin diseases ikitumika inaua.
Kama njia mojawapo ya kukumbatia aina hii ya kilimo, kuimarisha mazingira na kuchangia kilimo hai, shirika la utafiti la ICIPE limejitolea kusaidia wakulima katika mafunzo ya jinsi ya kukuza mdudu huyu.
Mkulima yote ambaye anataka kujua mafunzo haya anaweza kuja hapa kituo chetu. Tutamfundisha bila malipo yoyote. Tena tutampatia kianzishi mayai, alafu tumpatie pupae na larvae ili aende aanze nayo.
Kulingana na utafiti wa mwaka 2022 na taasisi ya kimataifa ya kudhibiti taka, mabuu ya Black Soldier Fly ama chanzi yanaweza kupunguza kiasi cha taka kikaboni hadi asilimia 75 na kupunguza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa methane unaohusishwa na kuoza kwa taka. Kadri ya idadi ya watu duniani inavyoongezeka kuelekea bilioni 10 ifikapo mwaka 2050, shinikizo kwenye mfumo wa chakula na udhibiti wa taka litaongezeka. Ila kilimo cha Black Soldier Fly kinatoa suluhu, kwani itasaidia kuhifadhi rasilimali, kubadili taka kuwa thamana inayotumika, kupunguza gharama ya vyakula vya wanyama pamoja na kuchangia uajiri miongoni mwa vijana kwa malengo ya kujenga ulimwengu thabiti na endelevu. Makala haya yamefadhiliwa na Biovision Africa Trust wakishirikiana na ICIPE. Kwa wale wote waliofanikisha makala haya, akiwemo fundi wa mitambo Ankali Ray na mhariri Musa Navie. Jina langu ni Mercy Tyra Murengo.